Tarehe 4 mwezi wa 11 mwaka 2024, ilikuwa ni majira ya saa 12:30 katika kijiji cha Nabweko ambacho kipo wilaya ya Ukerewe, ulionekana mwili uliotambuliwa na wazazi wa huyo mtu. Wazazi hao ni Hamisi Daniel Mpandwe ana miaka 39 na mama ambaye anaitwa Rehema Peter Mika miaka 43, wote wakazi wa kijiji hicho cha Nabweko katika kisiwa cha Irubwa. Waliutambua mwili huo kuwa ni wa mtoto wao aitwaye Peter Hamisi Daniel, na mwili huo ulikuwa umetelekezwa kwenye jengo ambalo lilikuwa halijakamilika kujengwa, yani pagara. Binti huyo aliuawa kwa kukabwa shingo kisha kufanyiwa tukio la ukatili la ubakaji. Inadaiwa kwamba siku ya tarehe 3 mwezi wa 11 mwaka huu majira ya saa 2 za usiku, binti huyo Tatu Hamis Daniel alikuwa akicheza na wenzake, ndipo alitokea bwana mmoja ambaye amefahamika kwa jina moja la Jackson, ambaye ni mjomba wake, lakini pia ni rafiki wa babake mzazi na binti huyo. Binti huyo Tatu Hamis alichukuliwa kwa madai ya yule mtu aliyemwita mjomba kwamba anakwenda kumnunulia pipi dukani. Ndipo alitoweka na binti huyo kusikojulikana hadi mwili wake ulipokuja kupatikana tarehe 4 mwezi wa 11 mwaka 2024 akiwa tayari amefariki dunia. Mwili wa marehemu Tatu Hamisi Daniel umefanyiwa uchunguzi wa kitaalamu na kukabidhiwa kwa ndugu kwa ajili ya mazishi. Jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza kwa kushirikiana na wananchi wameendelea na misako mkali katika eneo hilo la Ukerewe na maeneo mengine ili kumtafuta bwana huyo aliyejitambulisha kwa huyo marehemu kwamba ni mjomba wake na kutoweka naye ili aweze kukamatwa na kuchukuliwa hatua kwa kitendo hicho cha kufanya tukio hilo la ukatili mkubwa. Na mara atakapokuwa amekamatwa, jeshi la polisi hatutasita kutoa taarifa kwa kwenu ili muweze kuwafahamisha wananchi, lakini pia hatua stahiki za kisheria zitaweza kuchukuliwa. Katika tukio hilo la kusikitisha, jeshi la polisi tunatoa wito kwa watoto, lakini tunapenda kutoa wito kwa wazazi wote kuhakikisha kwamba wasiwaamini watu ambao hawawafahamu.